Jaja, your booty, jaja. Jaja, your booty, jaja.
Jamani, huyu mtoto kwa jinsi ninavyomkubali, kwake sinyonyi maziwa, huwa nanyonya hadi bahari. Na ananipenda hatari. Weza mimi nimempa mua hadi ameumwa kisukari. Sisi tuvunji mahusiano, si tunavunjaga jaga. Mama kama yeye hakunaga. Tena na hivyo vyeo nshampaga. Yeye anaweza fanya mpaka sanamu akabwaga. Upo nyonyo, nipo ziwa. Kimbandika sifa mbaya, mimi ndo waga na mbandua.
True story, link kwenye bio. Wiki nyingine hii hapa hashtag hatukuchori kabisa cousin. Na Jumatatu tu imeanza breaking news. Alikiba baada ya story nyingi, oe na Bi Amina wameachana, wameleftiana group la wapenda nao, ni TBT, hawa celebrate tena Valentine pamoja, wakaonekana wakicelebrate, wakisherekea shughuli ya mtoto wao kutimiza mwaka mmoja. Kian huko Mombasa 254. What a day cousin. What a moment. Hebu angalia alivyokuwa anacheza hapa Alikiba na mkewe. Aje. Aje na vicha. Check, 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 check. DJT. Sema Bi Amina kama kaka za fulani hivi, hebu angalia vizuri pale. Haya. Ukiachana Alikiba kazi ni mtoto jirani pia. Diamond. Tukati rufaa tena baba lao.
Zigira para pam pam dona na chibude.
Kadrop mzigo na mkewe Tanasha. What a sound, what a song. Wanaona gere. Imeenda viral sana on YouTube, Uganda, Kenya, TZ. Amedisturb sana wiki hii. Isikilize ngoma kali ingawa baadaye tena ka-update mchongo mwingine.
Ati unapenda koni kikupa mpaka moni nikipekenya pekenya nisiwai nichelewe.
Sasa nilipokuwa Chanika na kapo yangu ambao ni Uswahilini Most Wanted, Kiswanzini Most Wanted, Msagasum na Bi Msagasum walifanya tumbuizo la kibao hiki Matata Murwa.
Kama kupata ninapata, nisema kama kula ninakula, kama kupata napata, oh, kula ninakula, kuvaa ninavaa, ndo maana na furaha, siwezi kumnunia mtu mie, wale pale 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 wale pale pa wenilinga na kitu gani?
Kama kula ninakula,
Wote. Sasa Msagasum, kwa back vocal hizo kali za mke wako, kwa nini usio una perform naye kwenye shows, matamasha makubwa nini?
Hamna, sitaki kwa sababu unajua watu wengi wamfahamu. Hasa si wasanii najuana kabisa. Unaweza kuweka sehemu moja ukajikuta watu wanadandia dandia. Watu wameshawishi babu.
Akina nani hao?
Sasa mtu kama Mondi anaweza na kimwona kaanza kumdandia. Mondi mwanangu unajua Tandale tandale mjanja mwenzangu huyu.
Mondi anapita naye.
Sasa na kimwona sasa kadandia huyo. Nikawa balaa. Sasa ya nini? Bora tulie huko.
Msagasum bwana. Kwa hiyo Diamond Daza Blow ana uwezo wa kupita na Shem. Really? Wiki imeendelea kuwa busy kazi, na moja ya matukio ambayo yameenda sana mjini ni baada ya kuonekana Alicia Keys ameonekana akivibe, akisnap na mdude huu hapo wa Mejakunta featuring Lavalava Wanga.
Wanga wabaya. Oh, wanga wabaya. Kweli wabaya. Wanga wabaya. Mbona wana mambo meusi? Nikiposti picha na komenti matusi. Nikikonda tu wana virusi. Wanaroza kenge mixa mijusi.
Kabla wiki haijaisha DJT, breaking news. Jamaa waliopiga bilioni 1. Really? Ukiona figures ambazo hata mimi mtoto akishua kazi nazishangaa, unajua hizo ni hela nyingi sana. Polisi kumbe walikuwa wamewakamata jamaa ambao wameiba zaidi ya bilioni 1 pesa halali ya malipo ya Tanzania. Ehe. Haya sasa, kwenye kila msafara wa Konde Boy ya Morapa anakuwepo. Bado hawataki kuelewa nyakati zimebadilika. Ama kweli education is better than money. Unaibaje dawa unakuja kutumia dawa hapo hapo.
Maoni mengi sana, lakini swala la msingi la kujiuliza cousin, isn't it kampuni husika iliyopigwa damage ya bilioni 1 inawezaje kurecover hiyo hasara? Kwa sababu hawa jamaa ni walinzi ukumbuke, na kama ni walinzi ni familia fulani hivi zile za kinyonge za kawaida. Hata ukiwa zile mali ulizonunua zile labda ukauza, sijui ukakamata michongo yao yote, huwezi kupata hiyo bi moja wewe. Ingekuwa familia kina Big Chawa sawa. Sasa niko na mwanasheria wangu cousin, what a lawyer. Wewe ukiletea ujinga tu nitakusue na kufunga afu nakupa hela. Mwanasheria wangu niambie kisheria ikoje, kwa sababu watu hata tukiwafunga bado hela inabidi irudi kwa kampuni. Mchongo ukoje hapa kampuni kurudishiwa bilioni 1 hiyo iliyopigwa?
Sasa Big Tower, katika kesi kama hizo ni makosa ya jinai, na mara nyingi kampuni inakuwa haiwezi kupata compensation kutoka kwa hao, kwa sababu ni kosa la jinai, na makosa ya jinai katika adhabu ni machache sana ambayo yanatoa compensation kwa hiyo kampuni. Lakini kampuni kama mara nyingi kwa sababu wana deal na hela nyingi, wanakuwa wako insured. Kwa hiyo depending on insurance yao ina cover up to what amount, ndio watapata malipo yao kutoka hapo.
Sasa ukiwa unabishana na wenzako kazi utakuwa umeelewa. Hashtag hatukuchori, DJTee 255 na Big Tower TZ tunakupenda sana. Na baadaye baadaye homeboy wetu kutoka Mbagala Sam Magoli Bwana Samatta atakuwa anapiga pale magoli mengi sana dhidi ya Man City. Fainali kama hii hapa kazi inabidi tuangalie. Unajua Villa ishakuwa timu yetu ya pili ya taifa. What a team.